Kwambiaje? Mwanaume huwa haanzi. Ukimwona mwanaume anaanza ana matatizo. Mwanaume huwa anakuja nyuma. Anayeanza ni mwanamama, afu mwanaume ndo anakuja anamalizia.
Kwa hiyo leo mwanamama alikuwa ndani, mwanababa
Wewe sasa angalia alianza nani?
Sendofu ilikuwa jana.
Umeelewa? Alianza ndio mwanamama. Mwanamama anatangulia. Alafu mwanaume ndo anamalizia leo.
Lionel Ateba, Lionel Messi mnavyomuita wenyewe, unamzungumziaje kiwango chake siku ya leo?
Nilishakwambia ukimwona mchezaji ana DNA tatu. Ana DNA ya kwanza ya Latin America, kuna jina la Lionel Messi mle ndani. Umeelewa? Ana jina la mchezaji wa Ulaya, mchezaji bora wa Ulaya. Umeelewa? Ambaye ni Cristiano Ronaldo. Sawa. Alafu ana jina la babu yake ambaye anaitwa Ateba, mwamba wa Afrika aliyokuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni miaka 60. Kwa hiyo amebeba DNA tatu, amebeba DNA ya Latin America, amebeba DNA ya Ulaya, amebeba DNA ya Afrika. Si umeelewa? Yule ndo Ateba sasa. Yaani leo nimemsahau kabisa. Umeelewa? Nimemsahau kabisa Mugalu. Yaani Mugalu ndio, yani design ya Ateba ile ile. Kasoro ya Ateba ameongeza uwezo wa kupiga na kulijua goli. Lakini uwezo wa kukaa na mipira. Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne.
Umeelewa? Eh?
Mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne wote anakaa nao.
Anapiga shuti.
Umeelewa? Na kungosa yule offside anazopiga yule mpumbavu yule Lasbeni.
Hatari.
Umeelewa? Leo tu walikuwa wanakufa wa chuma 5 mpaka 6.
Wana bahati wale.
Umeelewa?
Mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma, kiwango chake ticha.
Wamempiga miba kidogo. Umeelewa? Si unajua upande wa pili huku wamemtia miba kidogo, lakini miba yao tunaenda kuichomoa. Miba yao ni mifupi.
Ubaya ubwela.
Umeelewa? Lakini leo Kagoma ameonyesha kwamba yeye kweli alikuwa nani? Alikuwa ndio man of the match, ndio mgeni rasmi wa mechi. Yaani leo yeye ndio alikuwa jaji mkuu. Hawa watu walitukosea. Sawa, hapa wameletwa mahakamani na niliwaambia hapa mnakuja mahakamani. Sisi huwa hatumpigi mtu, haturushi mawe wala hatuna time ya kupiga wachezaji wenu. Hukumu itaenda kupatikana on the pitch. Umeiona hukumu ile. Na nilikwambia jaji namba 1 ni Kagoma, jaji namba 2 Musa Kamara, jaji namba 3 ni Ateba. Mtajie ambaye hajafanya shughuli humo ndani.
Wote majaji hao.
Wewe unahisi nani ambaye hajafanya shughuli?
Ubwela, ubwela, ubwela.
Hakuna. Umeelewa? Ubaya!
Ubwela.
Ubaya! Yaani huu ndio ubaya ubwela.
Ubwela.
Umemwona Mpanzu?
Eh? Hebu tuambie wewe.
Umemwona Mpanzu? Wale wanaokaa na barabara pua wale, bosi ana hela, bosi ana hela. Mtoto leo ameshuka na vogi hapo. Umeelewa? Ameshuka na vogi leo Mpanzu, walikuwepo juu pale. Kazi wanayo.
Namba anayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mpanzu akose namba. Mpanzu akose namba.
Si mnasema Simba ya moto imekamilika kila idara ticha.
Yapi wa moto?
Yaani aliyokuwa ndani moto, aliyokuwa nje moto.
Nje moto.
Yaani Simba hii unavyoiona kama Man City.
Moto moto.
Umeelewa?
A na B sawa ile.
Yaani anayetolewa Man City, yaani unaomba yule anaoingia akaeuka huko yule aendelee.
Man City ya Pep
Umeelewa?
Ubaya!
Guardiola.
Ya Pep Guardiola ndio Simba hii.
Ubaya!
Umeelewa? Na mfano bora umeuona. Anatoka Kibu Denis anaingia nani? Barua, afu Barua ameenda kufanya nini?
Hatari.
Yaani hiyo ndio Simba.
Hatari.
Sio wale wazee wazee mpaka unakutana na vijitimu vidogo vidogo havina mpango wote.
Wakina nani hao? Wakina nani?
Mechi haina hadhi. Yaani kama wangecheza hapa jana ingekuwa aibu, uwanja wote ungekuwa mtupu.
Na wangeusafisha.
Kama uwanja wa watu 10,000 umeshindwa kujaa kule, umeona leo wanaume hivi haya, ungetubeba sisi ukatupeleka uwanja wa Amani tungekaa wapi?
Tuna tunzo ya kujaza uwanja.
Tungekaa mpaka juu ya paa.
Sisi tunajaza uwanja kawaida yetu kwenye tunzo.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna jambo letu, unapoambiwa ubaya ubwela tunamaanisha tushatoka kwenye pre-season. Umeelewa? Sasa hivi sasa ndo tumeanza kucheza mechi.
Ubaya ubwela.
Mmeanza kucheza mechi. Unaiona wapi sasa Simba kuelekea kombe la shirikisho?
Shirikisho si finali mwaka huu tunaenda kulibeba kombe. Yaani mwaka huu hatuna mjadala.
Hamna mjadala.
Hatuna mjadala.
Unaambia nini kwa kumalizia na Simba wenzako kuelekea hatua ya makundi?
Tusifanye fujo, tuendelee kuisupport timu yetu, tununue jezi zetu ndio uniform zetu. Umeona leo uwanja ulivyopendeza. Watu wote wana jezi. Jezi mpya, jezi zenye hadhi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu na tuipe timu utulivu. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe, sio kubeza. Na wale mashangingi wanaoendelea kuiongelea Simba vibaya, wanavaa jezi za Simba wanaendelea kuiongelea Simba vibaya, wajiandae msimu huu.
Washagundulika hao.
Wajiandae na nini ticha?
Wajiandae msimu huu.
Mashangingi akina nani au ticha?
Wanajulikana.
Akina nani au mashangingi? Hebu tuambie.
Kama